Mimi kauli yangu, mimi nakufanyia nini?
Unavyonifanyia na kama hivyo unavyonifanyia, maanake nyinyi mapolisi wake ni sisi, sisi tukufuateni nyinyi.
Brother, sikiliza, hapa hakuna anaonewa. Wewe unataka kutupandia kichwani.
Mkuu wa wilaya Mjini Rashid Simai Msaraka amewataka wananchi kujenga kwa kufuata utaratibu wa kisheria ili kuondokana na migogoro ya ardhi ambayo hujitokeza katika maeneo mbalimbali. Ametoa kauli hiyo wakati wa ubomoaji wa eneo lililojengwa bila kufuata utaratibu wa kibali cha ujenzi katika eneo la Chumbuni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Amesema serikali inapanga mikakati mbalimbali ya kuondoa migogoro ya ardhi, lakini bado suala hilo linaendelea kwa baadhi ya wananchi, jambo ambalo linaondoa amani na utulivu katika jamii.
Kiachilia mbali ujenzi huu haukufuata taratibu, lakini ni kwamba nilishawaita ofisini kwangu watu wote wanaohusiana na kiwanja hichi. Kiwanja hichi kina mgogoro mkubwa. Ni kwamba kuna watu zaidi ya watano wanalalamika, kila mmoja hichi kiwanja ni cha kwake. Na jana nimefanya kikao nao ofisini wote, na kauli ya mwisho tulokubaliana, kuna mambo tumekubaliana niyafuatilie ili nipate jawabu, kwa sababu mwisho wa siku kiwanja hichi, ziara ya Mheshimiwa Rais wa awamu ya 7 alipita hapa na akatoa kauli kwamba kiwanja hichi kibaki kama kilivyo kwa matumizi ya wajasiriamali, si kwa matumizi ya mtu binafsi. Sasa watu wamejitokeza, kila watu wengi wamejitokeza, wanadai kwamba kiwanja hichi ni chao. Watu wote hao nimewaita ofisini, tumezungumza, tumekubaliana kwamba tuendelee kufuatilia kauli iliyotoka ya mkuu wa nchi awamu ya 7, lakini pia tufuatilie nyaraka mbalimbali kujua hasa kama kweli ina umiliki wa mtu mwingine. Katibu mkuu nimemuuliza wa Wizara ya Ardhi, kanielekeza kwamba kiwanja hichi hakuna nyaraka hata moja ambayo wao kama wizara wametoa.
Aidha, amesema eneo hilo wamejitokeza watu zaidi ya 4 kudai ni eneo lao, ndipo serikali ya wilaya ikaamua kusitisha ujenzi mpaka itakapofanyia uchunguzi wa kina, ila bado mmoja wa wananchi hao anaendelea na ujenzi na ndipo ikatoa maamuzi ya kubomolewa kwa eneo hilo.
Baada ya kuja ofisini kuwahoji baadhi ya watu wanaodai ni wenyewe, yuko mtu mmoja ametoa nyaraka ya mwaka 2013 inayoonyesha land transfer, yani uhaulishaji wa ardhi. Kwa pamoja na yote lakini nilikawaeleza kwamba tunahitaji tupate muda wa kulifuatilia jambo hili, kwa sababu migogoro ya ardhi si jambo la kusema unalitolea maamuzi. Kwa hivyo jana niliwaambia wasiendelee na ujenzi wowote hapa, waache kwanza tufuatilie mpaka pale tutakapopata jawabu rasmi juu ya mustakabali wa kiwanja hichi. Leo napata taarifa saa 8 mchana mafundi wamekuja na wameweka tena nguzo. Kwa hiyo maana yake nini? Kwa lugha nyepesi ni kwamba yale maelekezo aliyoyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ofisini kwake hayakutiliwa maanani wala hayakufanywa kazi. Kwa hiyo inaonekana kama vile mtu anaweza tu akajiamulia mwenyewe anavyotaka. Sasa hatuwezi kwenda hivyo. Sisi tumekuja, tutayavunja yote haya, tutayalaza chini. Tukimaliza kulaza chini, tutaanza na yale makubaliano ambayo tumekubaliana.
Mwanzoni mbunge wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema eneo hilo limetolewa na Rais wa awamu ya 7 Dr. Ali Mohamed Shein kwa lengo la kutumiwa na wajasiriamali ili kujipatia kipato na kuondokana na suala la utegemezi kwa wananchi.
Anajenga hapa, mimi simjui. Nilichokifanya cha mwanzo nikamwambia, nikamuuliza sheha wangu. Sheha akanambia yeye hana taarifa na yeye hajatoa kibali. Nikamtaka aende kwa mkuu wa wilaya, akaenda kwa mkuu wa wilaya akampa hiyo habari. Mkuu wa wilaya akawaita hao wanojenga na akazuia pasijengwe. Lakini wakitoka kule wakirudi wanakuja kufanya kama hivi ambavyo nyinyi wenyewe mmeona. Na actually hapa ni pahali ambapo sisi watu wa Chumbuni tulipewa na Mheshimiwa Rais mstaafu alopita, anaitwa Dr. Ali Mohamed Shein. Na tulikuja hapa hapa, tukawa hapa siku ya uzinduzi hapa, manake tulipo pana drainage kubwa zile za Zusfa ambazo zinatoa maji machafu mitaani na kupeleka. Na sisi hapa ni nataka nikwambieni jambo moja. Hili eneo tulisema liwe ni la kwa ajili ya wajasiriamali wa jimbo letu la Chumbuni, kwa sababu hatuna open space zaidi ya hii ndani ya jimbo zima. Hii ndio ambayo tutakayotarajia iwe ndio open space yetu Ya mwisho ndio hii.
Kwa upande wake, Sheha wa Shehia ya Chumbuni Hassan Juma Juma ana haya ya kusema juu ya eneo hilo.
Na mizozo yote, lakini Mheshimiwa Shein 2017 mwishoni alipokuwa akitembelea mradi huu wa Zufu, alikuja hapa akapaona eneo hili, akasema kwamba eneo hili libakie kama lilivyo kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Chumbuni, pasijenge mtu yoyote. Hilo ni amri aliyotoa. Sasa hawa bwana wanadai pao, kila mtu anadai pake. Jana tulikwenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa sababu juzi tumemziwia huyu bwana anachimba mashimo, mimi nimemziwia. Mheshimiwa diwani akaja akawakuta watu wanachimba mashimo akazuia, lakini bado akaendelea. Jana tukaenda kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya akasema kwanza yote hapa pahali paziwi, usifanye na lolote, ya majitu liotia yaondoe, halafu usubiri mimi nafuatilia matokeo hapa, lolote utakwenda tutakuteni tena. Yeye leo kaja kajeka. Mheshimiwa mkuu wa wilaya atafanya nini?
Nao baadhi ya wananchi wanazungumziaje swala la eneo hilo?
Watu walojenga, kusema kweli, hichi kiwanja mimi naona kina mgogoro, kwa maana alikuja jamaa mmoja alotia kifusi hapa, aliuziwa, akasema kawai kuleta greda tuchimbie mtaro aujenge mpaka kule tunakopitisha magari autie daraja, lakini watu wa pale pembeni wenye viwanja vyao wakakataa.
Wakati wa ubomoaji huo zilitokea sintofahamu na majibizano kwa mwananchi aliyojenga eneo hilo na viongozi kama hapo anavyosema.
Sasa wewe ungeuliza kwanza vitambulisho na ratiba.
Mimi nishauliza sheha wangu yule hajakuzuia wewe?
Sasa kama amekudanganya sheha kwa mimi sina vitambulisho.
Ah, si kweli. Wewe unacho umetoa wapi?
Sasa yani nini ofisi zipo?
Ngoja. Kiko wapi?
Mimi sitaki kuzungumza na wewe mheshimiwa.
We
Hatutaki kuzozana wala hatutaki kupigana.
wewe unasema huyu anakuonea.
Ndio, na ni kwani kuna ubaya gani?
Wewe ndio unatuonea sisi. Hapa pahali pa watu wa Chumbuni.
Mimi nasema huu ni mwaka wa 10 nipo hapa.
Wewe una kitu gani?
Sheha anajua kila kitu.
Wewe mwaka wangapi?
Mwaka wa 10 tokea 2013 ndio.
Uko hapa? Uko hapa?
Jamaa
Mheshimiwa mbunge,
Uko hapa?
msione leo pako hivi, hapa lilikuwa shimo kweli.
Nani asiyojua? Mimi nimezaliwa hapa. Wewe si una miaka wa 10?
Mimi nakujua vizuri. Mimi nakwambia hapa ili pawe juu, paone pako juu, angalia level ya pale na hapa.
Mimi napajua hapa uzuri. Mimi nimezaliwa hapa. Wewe si una mwaka wa 10? Mimi nimezaliwa hapa. Unataka kuniambia nini?
Umezaliwa sawa, lakini kila mtu ana haki yake.
Huniambii kitu hapa Chumbuni.
Wewe unakuja
Sio
tatizo
kiubinafsi.
kiunini, sio
ngoja,
Mimi
kibinafsi.
Mheshimiwa mbunge
Sasa
usinitanulie macho
sikilize.
wewe unataka kusema huyu
mheshimiwa.
Ngoja sikilize.
anakuonea nini?
Sitisha ujenzi na palipojengwa pabomolewe, wewe leo ukaja ukajenga tena.
Sasa wewe unafikiri nani anaweza kujitia kisu? Wewe ni mwanasheria na kujua kwamba ni mwanasheria wa mahakama kuu. Nani aweza kujitia kisu? Fanya wewe, vunja wewe, mimi siwezi kuvunja. Kwa kweli umenionea.
Mwishowe kikosi cha Fire kimefanikisha operesheni hiyo baada ya kufika na msumeno na kuamua kuyakata magogo hayo, ambapo wananchi waliokerwa na ujengaji huo waliamua kuondoka na majengo hayo. Ni vyema kwa wananchi kufuata sheria bila shuruti ili kuepukana na migogoro inayoweza kuepukika. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Zaitun Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.